Naamkaga miguu yako inafanana hivi asubuhi, imekauka, imefanya nini? Lakini leo Bariki ninakuletea kitu kizuri ambacho unaweza kupaka ikakaa vizuri miguu yako usiku mzima hadi masaa 24 au hadi masaa 48. Ya, ni nzuri sana. Ngoja nikuonyeshe jinsi ni kitu gani ambacho mimi natumia miguu yangu kuwa laini na nyororo. Na hapa nimelala nimepaka mafuta ya kawaida au sasa nakuwa sijapaka mafuta kabisa. Naamka miguu yangu au mwili mzima almost nakuwa iko hivi tabu.
Wapenzi, nadhani nimeona miguu yangu ilivyokuwa inafanana na jinsi ilivyo. Hii hapo ni miguu yangu nikiamka asubuhi, saa nyingine usiku nakuwa nimesahau kupaka mafuta au nimesikia uvivu au nimepaka mafuta lakini nimepauka. Mimi ni mtu ambaye napauka sana. Nadhani kuna watu ambao wanapauka kama mimi au zaidi yangu. Na hii huwa kwa mfano saa nyingine kama mtu amevaa nguo fupi au gauni au sketi au unaenda shule, unaenda kazini, unalazimika labda kufunga mafuta mengine kwanza kujipaka kwa njiani kwa sababu unapauka. Watu wengi tunapauka sana. Na sio tu kupauka usoni wala miguuni, mwili mzima. Na hii kitu kinachokuja kuonyesha kwamba unapaka, mimi nimepaka mimi muda mrefu, napaka usiku hadi kesho yake asubuhi, sisumbuki kupaka kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi tena kwanza kupaka vitu asubuhi mwili mzima, kuja kupaka mikono, miguu, saa nyingine nasikia uvivu kuinama kupaka miguu mafuta. Kwa hiyo bora napaka saa ile nimeoga afu sipaki tena masaa 24 vile, na miguu yangu inakuwa milaini na nyororo. Na sio tu miguu, hata usoni. Kwa mfano sasa hivi huku kuna baridi sana, kwa hiyo kuna baridi unakuwa unakauka muda wote, hata upake mafuta gani unakauka. Kwa hiyo nachukua, by the way ni glycerin. Na kila mtu anajua glycerin, nishaongelea glycerin kuchanganya na rose water, lakini unaweza kuipaka hivi hivi yenyewe kwenye miguu yako, kwenye mwili wako, sehemu yote, na inafanya pia mwili, ngozi na kuwa laini na nyororo, okay? Na kama bado hujajaribisha, nadhani glycerin unaweza kuipata sehemu yote, glycerin kwenye maduka ya urembo unaweza kuipata, okay? Ni nzuri sana glycerin, inatumika sana kwenye vitu vya urembo, kwenye haya mafuta, sabuni za maji, lotion inatumika sana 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 kuweka ulaini. Glycerin inafanya kitu kinakuwa laini. Kwa hiyo fikiria ukipaka hii, miwa nikipaka hii na kuhakikishia, simuona miguu yangu ilivyokuwa inafanana, eh? Nikipaka hii miguu yangu inaamka iko milaini na inakuwa haijapauka na sipaki mafuta tena mpaka nitakapooga tena, okay? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ni nzuri sana, ni nzuri sana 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 sana. Kama bado hujaanza kuitumia, na kushauri utafute glycerin, uanze kutumia glycerin kwenye matumizi yako ya ngozi ya nini, ni nzuri sana. Na hii hapa ni nzuri kweli. Na huwa mimi nikija kupaka usoni kwa mfano, nachukua mafuta yangu ya kawaida ambayo ni shea butter ambayo napaka usoni, naweka kidogo kwenye mkono na nachukua hii glycerin naweka tu kidogo kwa sababu ni nzuri sana, inaweka ulaini sana na inafanya usikauke, okay? Na hii huwa nikipakaga hivi na mafuta, nikichanganya mafuta inakaa muda mrefu na kuwa uso wangu unang'aa, uso wangu unakuwa yani unakuwa unaonekana vizuri sana, okay? Kwa hiyo kama bado hujanunua glycerin unasubiri nini? Nasubiri nini? Nunua glycerin yako, paka humu chini ya macho. Kuna watu wengi wanasema wana weusi chini ya macho, wana mikunjo chini ya macho. Kwa hiyo hakikisha unapaka mafuta yako mazuri chini ya macho, pia unapaka vizuri, na hakikisha kama una weusi kwenye macho, hakikisha unalala muda mrefu, unalala masaa yanayotakiwa kila siku. Kibariki na kiongelea, lakini watu bado wanalalamika wana weusi kwenye macho. Kwa hiyo hakikisha unalala kama wewe ni mvivu wa kufanya vitu vya kuweka usoni, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo naofanya, na nikimaliza nachukua glycerin yangu yenyewe. Unaweza kama una mafuta na nini, unaweza kuchanganya kwenye mafuta yako glycerin kidogo, au unaweza kuchukua glycerin hivi yenyewe ukapaka kwenye mwili wako, unaweza kwa mikono. Na hii hapa nadhani inasaidia pia kuna nini hii michirizi kwenye mikono, kwa sababu inakupa ulaini, inakuwa ni mwili wako muda wote unakuwa ni nyororo, okay? Kwa hiyo au hata kama una watoto unaweza kupaka pia kwa watoto, kwa sababu tunajua watoto saa nyingine wanacheza, wanafanya nini, wanapauka sana, au yani mafuta, kuna mafuta mengine yanakaa, yani yanakaa kama nusu saa baadaye afu baadaye uyaone. Kwa hiyo ndivyo hivyo jamani, glycerin ni nzuri sana, itafanya mwili wako uwe laini na nyororo na ngozi yako itapendeza. Kama hujaanza kufanya, naomba ufanye, utaona matokeo hapo hapo. Leo leo ukifanya leo usiku, ukioga sasa hivi ukapaka mwili wako, unaamka asubuhi, na ukisha unaamka asubuhi mwili wako uko kama vile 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 ulivyopaka mafuta. Kwa hiyo naomba ujaribishe kama hujajaribisha, na uniambie jinsi ulivyoona, okay? Usisahau kuniambia, usisahau kulike video, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wenzako kwamba kuna mtu huko anaitwa Bariki.
Waje waangalie video zangu jamani, sawa eh? Kwa hiyo asanteni sana wapenzi, tutaonana kwenye video nyingine na wakati mwingine na kwenye, oh, I hope sio kwenye hili bafu. Bye.